Kuwa na adabu unapozungumza na mimi.
Vipi, kuna nini hapa?
Hakuna kitu mkuu. Alikuwa anataka kujua Nilham yuko wapi.
Unamtaka Nilham wa nini? Eti Razak, Nilham wa nini?
Ah, nimekumbuka majibu yake. Nilitaka nimuone kidogo.
Ni wewe tena? Ulisema umeshaniaga. Sasa mbona umekuja tena?
Unajua unakoelekea?
Naelekea kuzimu.
Mlango unaufahamu?
Hapana, siufahamu.
Mlango upo kila sehemu.
Tunahitaji kuandaa kikao ili Lugodisha atakaporudi tumpokee kwa shangwe na sherehe.
Kwani Lugodisha ameenda wapi?
Ameelekea kwenye msitu wa wafu kwa ajili ya kuchukua mwili wa Rahma ili aurejeshe kwenye kivuli chake.
Kwani mmesahau hakuna aliyowahi kwenda na akarudi salama? Huo msitu na ujua vizuri. Kwanza mmekosea, kwa nini ameondoka bila kuniona mimi?
Kwani wewe ungesaidia nini ikiwa miaka yote umekaa hapa na unajua ni wapi pa kumdhibiti Rahma? Aya, Lugodisha amejitolea kwenda na unasema angekuona ungemsaidia nini?
Vya kumsaidia ni vingi, hata kama ushauri unatosha.
Basi mimi naamini atarudi salama. Kwa hiyo naomba ufanye hivyo.
Lakini mimi sio mwalikaji. Mnamfahamu mtu wa kualika hapa kijijini?
Hatujasema ualike, tunakuomba uandae kikao. Kwa hiyo utajua wewe ni nani wa kumwambia alike.
Tofauti na mimi, ni nani mwingine mmempa hizi taarifa?
Wewe ndo wa kwanza na wa mwisho.
Sawa.
Amani iwe kwako.
Iwe kwako pia.
Huu mguu ulikuwa ni wako, ni kama bahati kukutana hapa.
Ni kweli kama bahati, maana hapa nilikuwa naelekea shamba.
Abdalla na Mwanjio walikuja kwangu wakinitaka tuweke kikao kwa ajili ya kumpokea Lugodisha kwa ujio wake wa kutoka kuzimu.
Lakini ndio kwanza ameenda, naamini hata kufika bado hajafika.
Hii tunafanya maandalizi mapema ili hata kama akirudi tayari iwe tumeandaa mapema.
Kwa upande wangu sidhani kama ni wazo zuri, lakini sawa. Kwa kuwa mmetaka iwe hivyo, hamna shida.
Basi fanya hivyo.
Lakini sio kazi yangu kualika mtu, wa kualika anajulikana.
Mimi sijakwambia ualike, ila nimekupa taarifa kutakuwa kuna kikao.
Inatakiwa tuwaandae wanahimaya kisaikolojia.
Bado ni mapema sana. Na je, kama akishindwa?
Tusiamini kabisa kwenye kushindwa.
Karibu Niliham.
Asante.
Karibu Niliham.
Nimesema asante. Msiniogope, pia niwatoe wasiwasi. Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea. Labda niwatoe tu hofu. Mimi siko upande wa Rahma. Nipo upande wa mtu anaofanya mambo mazuri. Naungana mikono na nyinyi kumwombea Lugodisha arudi salama.
Asante. Pia nafurahi kusikia hivyo.
Johari, nisindikize.
Najua njawahi kukutana na wewe, lakini tambua mimi ni mwema kwa kila mtu ambaye anafanya mambo mazuri. Nafurahi kukufahamu. Naitwa nani? Naitwa Nilham, mdogo wake na Rahma. Msiogope kusikia mdogo wake na Rahma. Mi sio kama Rahma. Naomba tuwe marafiki. Usiogope, kuwa na amani. Sawa, karibu sana. Asante, una maisha marefu. Kuwa na amani, naamini Lugodisha atashinda.
Lugodisha ameenda kwa wafu. Yaani hapa tulipo tunasubiri ushindi tu.
Tunasubiri ushindi kutoka wapi?
Kutoka kwa Lugodisha.
Haijawahi kutokea mtu akaenda na kurudi salama. Sasa wewe unataka kutuambia nini?
Mwasiti, sikiliza. Huko alikokwenda Lugodisha sio sehemu ya mchezo mchezo. Sidhani kama atarudi salama.
Sijawahi kuona binadamu kama nyinyi. Yaani nilitegemea mtamsapoti Lugodisha kwa kumwombea, baada yake mnasema hatarudi.
Huo ndio ukweli. Tunaweza tukaomba sala zetu zikapotea bure. Kwa nini tusiwe wa kweli tu?
Kwanza ameondoka bila baraka za kijiji. Unategemea kuna kurudi salama hapa?
Mnacheka? Haya, chekeni. Taarifa, kesho kuna kikao, kwa hiyo kila mtu anatakiwa kufika.
Mwasiti, tuachane na hayo. Jioni tuende kumwangalia Mapesa. Nasikia yupo ndani anaumwa.
Ah, kumbe nilijua kafa. Basi sawa, ngoja nimalizie kutoa taarifa kwa wadaimaya.
Tulijua umekufa.
Kwa hiyo mlitaka nife eh? Sasa sikilizeni niwaambie sasa. Muda bado haujafika. Ukifika mtaelewa nini namaanisha.
Taratibu sasa. Ya tukupige.
Haya, nyie vikaragosi, pigeni magoti hapo.
Hatuwezi kuamrishwa na mbwa, tunaamrishwa na mwenye mbwa. Kwa hiyo funga bakuli lako.
Abdalla na Mwanjiwa, natumaini mlikuwa mnakuja kwangu.
Ndiyo Rahma, kuna jambo tunataka kuzungumza na wewe.
Jambo gani hilo?
Sisi ni wanahimaya wako na pia umetawala kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ujisalimishe mara moja kabla Rugodisha hajarudi, maana hatutakuwa na huruma na wewe.
Mnazungumza maneno gani mbele ya mkuu wangu?
Mwanjiwa, hicho unachokizungumza kinatoka kwenye kinywa chako?
Ndiyo, tumeshachoka na utawala wako.
Na sio kuchoka tu, na pia hatukupendi.
Wakati wa nyinyi kufa bado hujafika, mnaweza kuondoka.
Sasa mkuu, mbona umewaacha wale? Au unawaogopa?
Unapokuwa unaongea na mimi kuwa na adabu. Unajisahau sana, unanisahau mimi ni nani? Kuwa makini, nitakugeuza mchanga sasa hivi. Huwa unakanyagwa na wanaemayo wa Iluluma.
Lazaki, acha shobo. Rahma sio kama unavyomfikiria. Utakufa bure.
Acha dharau zako. Unamcheka kiongozi wako.
Kiongozi utakuwa wewe. Yaani huna lolote. Wewe ni mbuzi kama mbuzi wengine.